The government will not be even concerned.
Kwingineko, mahakama kuu ya mji wa Busia imetupilia mbali ombi la wakili wa tume ya IEBC pamoja na lile la wakili wa gavana Sospeter Ojaamong la kuitaka kesi inayopinga kuchaguliwa kwake gavana huyo kutupiliwa mbali. Kulingana na Jaji Waweru Kiarie, ametupilia mbali ombi la wakili wa IEBC ili kuruhusu haki kwa wahusika wote. Hata hivyo, kesi hiyo imeanza kusikizwa huku mlalamishi Peter Odima ikiwa ni wa kwanza kutoa ushahidi. David Ochieng ambaye ni wakili wa mlalamishi ameelezea hisia zake kuhusu uamuzi huo.
Do you have a copy of those?
Kulikuwa na ombi la IEBC na third respondent Bwana Ojaamong kwamba kesi itupiliwe mbali kwa sababu hatukuwa tumejumuisha naibu wa gavana, hatukuwa tumeweka jina ya naibu wa gavana kuwa tumemshtaki pia. Akasema kwamba kama jina la naibu wa gavana iko kwenye kesi, kesi ni mbovu, kesi mbaya, itakana itupiliwe mbali. Na sisi tukaambia jaji kwamba hatuna shida yoyote na deputy governor, hatukuwa na complaint yoyote kuhusu deputy governor. Sasa koti imeamua leo kwamba deputy governor iwapo anataka kuingia kwa kesi, ana uwezo wa kuingia kwa kesi, lakini kutojumuishwa kwa deputy governor sio.